Hii ni Simulizi Club. Karibu tena usikilize simulizi tamu inayoenda kwa jina Kuta za Darfur, iliyotungwa na mwandishi Bahati Mwamba, anayepatikana kwa simu namba 0758 573 660. Simulizi Club tunapatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina hili hili, yani Simulizi Club. Pia waweza wasiliana nasi kwa kutupigia simu namba 0743 217 523 au tuandikie kwa barua pepe simuliziclub@gmail.com. Simulizi hii inasimuliwa na Richard Mwambe. Simulizi yetu ni Kuta za Darfur na hii hapa ni sehemu ya 3. Walibaki jamaa wawili wamesimama na wasijue cha kufanya. Hawakujua wakimbie kumfuata mwenzao au waendelee kupambana. Walitazamana kwa haraka, kisha wakapeana ishara ambayo Zuki hakuielewa kwa haraka, lakini alishangaa wakimrukia kwa lengo la kumshambulia kwa pamoja. Hakuwa mjinga, aliruka pembeni huku akikwepa makonde yaliyomlenga. Akajipindua kwa mtindo wa sodo, kisha akaachia teke zito lililotua mgongoni mwa mmoja wa wale jamaa ambaye alienda chini na kujibwaga kama gunia la dagaa wa Kigoma. Hakumjali. Aliruka hatua moja na kumfikia jamaa aliyekuwa akijipanga kumshambulia. Akamdaka ukosi wa shati lake na kumtandika makofi matatu ya haraka haraka, kisha akamwachia na kwenda kumuinua yule aliyekuwa amedondoka. Akamshika pindo la suruali yake na kumuinua kwa mtindo maarufu wa Tanganyika jeki. Kisha akamtandika makofi manne kisogoni na kumbwaga chini kwa mara nyingine bila kujali maumivu atakayoyapata. Zuki Gadu alibaki peke yake akiwa amesimama, huku mahasimu wake wakigalagala chini baada ya kupigwa makofi ya mwanaukome. Aliwapiga makofi baada ya kugundua wale jamaa walikuwa ni dhaifu na hawakuwa na sanaa yoyote ya mapigano. Hawakuwa na nguvu ya kupambana ijapokuwa walitamani kufanya hivyo. Aliwatizama wakati wakijizoazoa chini huku wakiguna kwa maumivu. Mlikuwa mnafanya nini kwenye pikipiki yangu? Mlikuwa mnafanya nini kwenye hii pikipiki? Aliwauliza. Tusamehe blaza, jamaa mmoja alijibu huku akijifuta midomo yake kwa kutumia mgongo wa kiganja chake. Muombeni Mungu awasamehe. Mimi nimewauliza mlikuwa mnafanya nini hapa? Wakati huu aliuliza kwa sauti kubwa. Tulikuwa tunachomoa moto, jamaa mwingine alijibu. Sina muda wa kupoteza kurudia swali, Zuki alisema huku akimtandika kwenzi jamaa aliyekuwa akijibu. Betri, betri braza. Tulikuwa tunachomoa betri na vyoo, jamaa alijibu huku akijikuna kichwa chake kwa maumivu ya pigo alilopewa. Kwa nini mlitaka kuiba? Nenge tu blaza, hatuna pesa. Kwa hiyo mkiwa na njaa mnawaza kuiba? Njia zote zimekaba. Kukwara ndio tunaona shega. Nani kiongozi wenu? Mimi braza, ila usitupeleke polisi, tusamee. Jamaa aliomba kwa kusihi. Unaitwa nani? Naitwa Dodi Danga. Wazazi wako wanajua unaitwa hilo jina? Da, mimi mtoto wa mbwa, sina wazazi kabisa, jamaa alijibu huku akionekana akianza kujiamini tofauti na mwanzo. Zuki Gadu aliwatizama kisha akaingiza mkono mfukoni mwake na kutoka na noti kadhaa za 10,000 10,000. Chukua hii ukale, umgawie na yule aliyekimbia, alisema huku akimpa pesa jamaa ambaye alikuwa kimya na hakuwa amejitambulisha wakati wote. Asante, asante sana amini yangu. Yaani wewe unafaa kuwa hata rais. Umeniokoa sana usiku huu. Yaani nilikuwa konzi sana leo. Jamaa alipokea huku akibwabwaja kwa furaha na kusisitiza furaha yake. Alipiga magoti huku akizibusu noti alizopewa. Nenda umtafute rafiki yako na uhakikishe unamgawia bila kumdhulumu, Zuki alimwambia huku akimshika mkono Dodi Danga ambaye alianza kupiga hatua kumfuata mwenzake. Nisamee brother, Dodi Danga aliomba kwa sauti ya kitetemeshi huku dhahiri akionekana kuingiwa na wasiwasi kwa namna alivyoshikwa mkono. Nishakusamee, ila wewe utabaki na mimi na nitaondoka na wewe, Zuki alimwambia. Niache tu brother, Dodi Danga aliongea kwa kitetemeshi. Usiogope, nataka nikupe neema kwenye maisha yako, usiogope, Zuki aliongea kirafiki ili kumtoa wasiwasi. Baada ya mvutano wa dakika kadhaa, Hatimaye kwa shingo upande, Dodi Danga alikubali kuambatana na Zuki Gadu bila kujua ni kitu gani kitatokea huko waendako. Hakuwa na namna zaidi ya kuacha wakati uamue. Walipanda kwenye pikipiki na waliondoka kuelekea nyumbani kwa Zuki Gadu. Majira ya saa 10:30 alfajiri iliwakuta wakiwa nyumbani kwa Zuki Gadu na Dodi Danga alikuwa bafuni akioga. Dakika chache baadaye alitoka akiwa amevaa taulo alilopewa na mwenyeji wake ambaye wakati huo alikuwa sebuleni akiangalia filamu ya kivita. Ihihihi. Dodi Danga alicheka huku akijifuta maji kwa taulo. Alijisahau kama hakuwa amevaa kitu kingine cha ziada zaidi ya ile taulo ambayo wakati huo ilikuwa mkononi ikikausha maji juu ya ngozi. Ihihi. Yaani nimeoga na bomba la mvua na hisi mwili umepungua kilo. Dodi alimalizia kwa kucheka huku akimtizama mwenyeji wake ambaye alikuwa bize kutizama filamu. Sasa kwa sababu ya hizo raha za kupungua uzito umeona ukae uchi kabisa? Zuki alimuuliza bila kumtizama. Ha! Dodi alifadhaika baada ya kugundua alikuwa uchi mbele ya mwanaume mwenzake. Haraka alijifunika taulo na kwenda kukaa kwenye sofa huku lile tabasamu lake likiyeyuka. Umekumbuka kusukutua meno yako? Zuki alimuuliza huku wakati huu akimgeukia na kumtizama. Hey, yani brother, nimesukutua hadi damu imetoka na hisi kinywa changu kinatoa harufu nyepesi isiyo na uvundo. Ona, Dodi alijibu huku akikenua kinywa chake kumuonesha mwenyeji wake. Una umri gani? Zuki alimuuliza. Da, kiukweli nitakudanganya. Umri wangu sijui tarehe, siku wala mwezi niliozaliwa. Kwangu nikipata pesa, hiyo ni birthday yangu. Una muda gani hujaoga wala kusukutua kinywa chako? Brother, ni kitambo kidogo. Kwangu maji ni mtihani kuyaweka mwilini. Mnaishi wangapi kwenye geto lenu? Tupo kama 7 hivi. Na wote kazi yenu ni wizi. Ila sema mwanetu mmoja huwa anatongoza abiria kujaza kwenye mabasi. Sasa kwa nini msiungane naye badala ya kuishia kuwa wezi? Sema yeye mwenyewe huwa anasogeza kimtindo kwa abiria wa shamba. Kila kazi ni kujuana. Kama hujulikani hakuna utakachopata. Ulipita ukimya wa muda mfupi huku Zuki akimtizama yule jamaa kwa umakini mkubwa, kisha akaendeleza maongezi. Unavuta sigara ngapi kwa siku? Huwa ni kubahatisha kumaliza 2 kwa siku kwa sababu huwa nagongea vipande kwa wenzangu, ila bangi ndio naweza kupiga gomba hata 3 au 4 kwa siku. Kati ya bangi na sigara, kipi kina gharama kubwa? Sigara ni nafuu, lakini bangi ni muhimu kwa sababu ya mizuka inayonipa. Yaani inanihamasisha kiwalani hadi Msoga kwa wakati mmoja. Piga ua, ni lazima nipambane nipate msokoto. Ukiambiwa uchague kuacha pombe na bangi, utaacha kipi? Pombe kwa heri, ila sio bangi. Kuacha vyote? Du, huo ni mtihani wa Kim kwenda Marekani. Sasa mimi nahitaji uufanye huo mtihani kuanzia sasa. Nahitaji uufaulu vema kabisa. Ukifanikiwa na kuhakikishia utaishi vizuri na kwa maisha uyatakayo, ila si ulevi wowote. He? Kwa hiyo na mimi nitaanza kuvuta mademni watakao, kuendesha ndinga kali na kuwatambia maboya walionimwagia maji na vibaskeli vyao. Ninaposema ulevi namaanisha wa aina yote: pombe, sigara, majivuno, umalaya na kila aina ya ulevi. Nataka uwe mtu safi wa kuheshimiwa. Sawa bwana Dodi Danga? Amini brother, sitakuangusha. Haya, nenda kwenye kile chumba ujipake mafuta kwenye hiyo ngozi yako, kisha lala umalizie usiku wako, na kesho nitakupeleka dukani uchague viwalo. Shukrani brother, hakika utakuwa malaika na si binadamu yani. Basi nenda kalale. Zuki alimkatisha na kumruhusu jamaa aende chumba kingine ili apumzike. Zuki Gadu alipobaki peke yake sebuleni, alipata nafasi nzuri ya kutafakari na kujaribu kutabiri kitakachofuata saa chache zijazo. Kila alilojaribu kuwaza aliona haliingiliani na sakata la kupata tiketi kwa njia ngumu namna ile.
Kwa nini waliamua kuhatarisha uhai wa yule jamaa kwa tiketi ya kuingia uwanjani? Alishangaa na kujiuliza. Alishindwa kupata jibu sahihi kwa kila hoja aliona inafaa kupewa kipaumbele pale uwanjani kuhusu tukio lililokuwa limetokea siku iliyopita. Muda utatoa majibu ya kila swali, alijisemea huku akiinuka kuelekea chumbani kwake. Hakwenda kulala kama ilivyokuwa kwa Dodi Danga ambaye muda huo alikuwa ndotoni akimshukuru muumba wake, bali alienda kuchukua kompyuta mpakato na kuiwasha, kisha aliingia mtandaoni na kuitafuta ramani kamili ya uwanja wa Taifa. Haikuwa kazi ngumu kuipata. Aliisoma kwa umakini mkubwa hadi aliporidhika. Akaachana na ramani na kuingia kwenye mtandao wa video wa YouTube na kutafuta mechi moja ya mpira wa ligi kuu kati ya Simba na Yanga. Aliitafuta mechi ambayo washabiki wa timu ya Simba waling'oa viti baada ya kupigwa sindano ya sumu na mshambuliaji wa timu ya Yanga maarufu kwa jina la Hamis Tambwe. Aliichagua mechi hiyo kwa sababu zake maalum, na moja ya hizo sababu ni ile fujo iliyotokea, na ilitokea kwenye jukwaa la bluu ambapo ndipo kulikuwa na kiti namba 53. Alirudia kipande kile cha mpambano kati ya polisi na mashabiki kwa zaidi ya mara 6, na aliporidhika aliendelea kutazama mchezo ule kwa urefu zaidi, huku akizingatia kila pembe iliyoonesha upande wa jukwaa la mashabiki. Alipomaliza huo mtanange, aliendelea kutazama michezo mingine iliyokutanisha zile timu, na zaidi alitizama michezo ya hivi karibuni. Alitizama michezo ya hivi karibuni kwa sababu moja kubwa ambayo ilikuwa ni kuona namna ulinzi unavyoimarishwa kuanzia nje hadi ndani ya uwanja. Wakati akizidi kutizama michezo ile, kuna kitu kikamjia haraka kichwani mwake na kusimamisha mchezo na kutizama kile alichokuwa ameona na kupata wazo. Alitizama kwa zaidi ya dakika 5 huku mambo kadhaa yakipita kichwani mwake. Aliwaza mengi, lakini yote hakuona kama yangeliweza kumsaidia. Lakini wakati akitaka kuendelea kutizama matukio mengine, akapata wazo sahihi ambalo aliona litamfaa kwa siku hiyo. Alizima kompyuta yake na kujitupa kitandani ikiwa ni saa 11 alfajiri. Alianza kwa kusikia sauti ikiita. Haraka akaruka chini kutoka kitandani na kusimama wima katikati ya chumba, huku masikio yake yakiwa yamesimama mithili ya antena. Masikio yake yakasikia mtu akigonga mlango na ikifuata sauti ikiita. Da, nilisahau kabisa kama nimelala humu ndani na mgeni, aliwaza. Baada ya kugundua aliyekuwa akimgongea mlango ni Dodi Danga, alijinyosha kidogo kisha akaenda kufungua mlango huku akitabasamu. Samahani brother, naona nimekuondoa usingizini, Dodi alisema huku akirekebisha pindo la taulo ili asitirike vema. Usijali, hata hivyo umefanya vizuri kuniamsha, maana ningelilala na kupitiliza, Zuki Gadu alijibu huku akipiga miayo na kutizama ukutani kulikokuwa na saa kubwa. Siwaona, hii ni saa 2:30, tuko nje ya muda, alisema huku akigeuka na kutaka kurejea chumbani kwake. Samahani brother, naona nguo sina na zile nilizovaa jana ulizichoma, Dodi Danga alimwambia. Nisubiri hapo sebuleni au vipi, kaoge kabisa. Sijawahi kuoga asubuhi, utaniua na mtetemeko, amini yangu. Zuki hakumjibu. Aliingia chumbani kwake na kufunga mlango kwa nyuma. Alikimbilia bafuni haraka na kujikosha mwili wake, kisha alitoka na kulainisha mwili wake kwa mafuta. Alipomaliza, alielekea kwenye kabati lake na kuchagua nguo za kuvaa kwa siku hiyo. Alichagua nguo alizoona zitampa urahisi kukabiliana na lolote lile mbele ya safari. Hakusahau bastola yake ambayo aliibana kwenye soksi ya mguu wake wa kushoto. Alipohakikisha imekaa vile alivyotaka, alirejea kutafuta nguo ambazo aliamini zingelimtosha mgeni wake. Zilikuwa ni nguo za swaiba wake Bob Rando, ambaye umbo lake alikutofautiana sana na umbo la Dodi. Alipata aina ya nguo alizozihitaji, kisha akatoka chumbani na kuelekea sebuleni. Vaa haraka, tuwai mahali fulani, alisema huku akimrushia nguo na viatu. Haraka Dodi Danga alizidaka na bila kuuliza alianza kuzivaa huku meno yake yakiwa nje kwa furaha. Aliona ni kama ndoto kuvaa nguo za gharama kubwa ambazo aliishia kuzitamani bila kuwaza kama ingelitokea siku moja ambayo angelivaa.
Matamanio yake yaligeuka kweli, na bila kujali kama ziliwahi kuvaliwa na mtu, aliendelea kufurahia isivyo kawaida. Yaani kama vile ulinipima, aliongea huku akisindikiza na cheko kubwa lililodhihirisha furaha yake. Haya, twende, Zuki alimwambia huku akianza kupiga hatua kufuata mlango, na nyuma yake Dodi alifuata. Tunaenda wapi? Dodi aliuliza baada ya kuona wanaongoza njia aliyoifahamu. Tunaenda kutazama mpira, Zuki alijibu. Kweli? Maajabu ya ndoto za kimweli, Dodi alisema huku akitizama nje ya dirisha. Kwa nini unashangaa? Zuki alimuuliza. Brother, huwezi amini kabisa, Dodi alisema huku akikaa vyema kwenye kiti na kurekebisha mkanda uliokuwa umepita kifuani pake na kumpa uwiano mzuri wa mtikisiko ndani ya gari. Licha ya kwamba naishi kwenye yale mazingira, lakini sijawahi kuingia ndani ya ule uwanja. Yaani uwanja uko maskani kabisa, lakini sijawahi kutoa kiingilio na kuingia ndani. Kwa nini hujawahi kuingia ikiwa kiingilio kuna wakati huwa ni 3,000? Hiyo pesa ni kubwa sana nikienda kununua fegi au gomba. Hapo nakula kwa mama ntilie na naweza kumuonga hadi demu wangu Mwajuma. Kwa hiyo 3,000 unaweza hadi kuhonga? Zuki aliuliza huku akicheka kwa mbali kwa kushindwa kumwamini swaiba wake. Ha! Uamini brother? Hakika siamini kabisa. Jero nanunua gomba, 200 nanunua fegi, buku na kula mihogo kwa mama ntilie, buku na mhonga Mwajuma, 300 naweka akiba kwa ajili ya emergency. Oho! Dodi alifafanua huku akitabasamu kwa furaha. Aisee, kweli 3,000 umeonga na imebaki chenji. Zuki aliongea huku akicheka kwa furaha, na ilikuwa mara ya kwanza kucheka mbele ya Dodi, na ni miongoni mwa vicheko adimu kutoka kwake. Yaani brother, huwezi amini, Mwajuma analizika kabisa na hilo buku. Ananipenda huyo. Hey. Dodi alitamba kupendwa na mpenzi wake Mwajuma. Jaribu kuzingatia matamshi ya lugha. Ni kuridhika, sio rizika. Inabidi uanze kujifunza kutamka ili usije nitia aibu siku moja. Zuki alimrekebisha kisha akaendeleza mazungumzo. Una uhakika Mwajuma kuwa analizika na 1,000 yako? Ah, angelikuwa atosheki, nina hakika asingelikuwa anaendelea kuwa na mimi hadi leo. Yaani huwezi amini, huo ni mwaka wa 6 au 7 hivi tuko pamoja. Lakini asilimia kubwa yeye huwa anakuhonga kuliko unavyomhonga wewe. Bisha. Ah, hapo hujakosea brother. Na msosi ananizingatia sana. Pamba huwa ananiletea kila akienda Kariakoo. Yeye anafanya kazi gani? Huwa anatuuzia gongo, ana kijiwe cha pombe nyumbani kwake. Kwa nini unahisi alikuchagua wewe na kuacha wengine wanaonunua kwake pombe? Ulinzi brother, ulinzi. Unajua mimi mbabe sana maskani kwetu. Sasa huwa kuna wana huwa wanamzingua wakishalewa, hawalipi. Ananiita nami naenda na wanangu tunazingua hadi ulipe. Zuki alicheka kwa mara nyingine huku akiwa makini kulipita gari lililokuwa mbele yake. Kwa hiyo mtaani kwako unaogopwa kwa sababu ya ubabe wako? Aha, maskani hakuna anayezingua nikiwepo. Ila kama amani ipo, huwa anapendwa na kila mtu. Nafahamika hadi na watoto wadogo. Kila kona utasikia Dodi, wengine Danga. Ila sema Danga huwa silifagilii sana. Hilo jina silipendi. Kwa nini upende jina lako? Si unajua dada zetu huwa wanaita mabwana zao wasiowapenda kwa hilo jina. Sasa huwa naona kama dharau fulani kuitwa Danga kabla ya kuanza na Dodi. Lakini jina lako yawezekana aliingiliana na maana hiyo unayoiwaza. Ndiyo hivyo brother, ila huwa sipendi tu. Maongezi yao yalizidi kunoga hadi walipojikuta wapo karibu na uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa. Saa yao iliwaonesha ilikuwa ni saa 5 kasoro dakika 20. Umefanya vizuri kuwahi, kwa maana kuanzia sasa kunakuwa na watu wengi sana uwanjani, Dodi alimwambia mwenzake wakati gari lao lilipokuwa likiruhusiwa kuingia sehemu maalum ya kuegesha magari kwa mashabiki na baadhi ya viongozi wa timu zilizokuwa zikichuana siku hiyo. Ni kweli, siwaona licha ya kuwahi kwetu, lakini bado tumekuta watu wengi wameshaanza kupanga foleni, Zuki alisema huku akizima injini ya gari lake na kumgeukia Dodi. Sasa inabidi unisikilize kwa umakini mkubwa bwana Dodi.
Zuki alisema huku akiweka masihala mbali na uso wake. Nitakupa hii tiketi ya jukwaa la bluu na uhakikishe unapata kiti namba 53. Kwenye hicho kiti ukikuta chochote hakikisha unakichukua na uondoke. Usipopata kitu kwenye hicho kiti usikikalie, bali tafuta kiti cha jirani ukae, na muda wote macho yako yawe makini kwenye hicho kiti. Do, brother, unanipa ustelinji kama John Wick? Dodi aliuliza huku dhahiri akionekana kuingiwa na wasiwasi. Usiogope, nitahakikisha usalama wako kwa kila hatua. Sawa brother. Umewahi kuiba katikati ya kundi na ukachomoka bila kukamatwa? Zuki alimuuliza. Hiyo ni michezo ninayoifanya mara kwa mara, Dodi alijibu. Sawa, hakikisha uwepo wako hautiliwi shaka na yeyote ambaye atakuwa anafuatilia nyendo zako, Zuki alimwambia huku akimpachika kinasa sauti sikioni mwake. Hakikisha hiki kidubwasha hakitoki sikioni mwako, na kwa lolote utakaloona linakuia ugumu, ongea, nitakusikia. Zuki alimpa maelekezo huku akiinua kofia na kumpa avae. Da, yani kama niko kideoni, unanigeuza James Bond bila kupenda, Dodi alisema huku akitabasamu. Mageti yamefunguliwa, nenda upange foleni. Tiketi yako usiipoteze, Zuki alisema na kunyamaza. Alitizama gari zilizokuwa pembeni. Ukitoka nje ya hili gari, hakikisha unakariri gari zilizo jirani na gari letu. Lakini kikubwa, hakikisha unakariri hili gari. Sawa brother, Dodi alijibu huku akisita kushuka kwenye gari. Akamgeukia Zuki. Kwani wewe ni nani? Afande au mlaubuyu kama mimi? Nenda ukafanye kazi yako, nitakujibu tukimaliza, Zuki alijibu bila kumtizama. Dodi naye hakuwa na swali lingine, akapiga hatua na kuondoka zake kuelekea uwanjani. Mpendwa msikilizaji, sehemu ya tatu ya simulizi yetu Kuta za Darfur imefika tamati. Usikose sehemu ya 4 ya mkasa huu wa kusisimua na kuvutia. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube Simulizi Club ili uendelee kuburudika na mkasa huu Kuta za Darfur. Asante.